Kamanda wa ulinzi wa anga wa Israeli abadilishwa kutokana na kipigo cha makombora cha Iran. Kamanda wa kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la Israeli amebadilishwa kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ya makombora ya Iran yaliyolenga maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Msemaji wa jeshi la Israeli IOF ametangaza kwamba Brigedia Jenerali K ameteuliwa kuwa kamanda wa safu ya ulinzi wa anga akichukua nafasi ya Brigedia Jenerali G ambaye amehudumu katika wadhifa huo kwa miaka 4 iliyopita, iliripoti gazeti la Kizayuni la Yedioth Jumatano. Hafla ya makabidhiano hayo ilifanyika kwenye chuo cha ulinzi ya anga chini ya uongozi wa kamanda wa jeshi la anga Meja Jenerali Tomer Bar. Mabadiliko haya ya uongozi jeshini yanakuja siku moja tu baada ya jeshi vamizi la Israeli kutangaza uteuzi wa viongozi 7 waandamizi wa jeshi hilo. Uteuzi huo uliofanywa na mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir na kuidhinishwa na waziri wa vita Israel Katz unatazamiwa kuanza kutekelezwa katika miezi ijayo kwa mujibu wa jeshi. Mabadiliko haya yanafuatia matokeo ya vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran vilivyoshuhudia makabiliano makali ya makombora. Wakati wa uchokozi huo usio na msingi wa utawala wa Kizayuni, Iran ilitekeleza wimbi la mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mkubwa, vifo vingi na zaidi ya watu 3,000 waliripotiwa kujeruhiwa, kuharibu miundombinu ya kijeshi na vilevile kusababisha watu wengi kuhama. Jarida la Wall Street Journal limeripoti Jumatano kwamba Iran imeimarisha utendaji wake wa kimkakati wakati wa vita vya siku 12 kwa kuboresha mbinu zake za kuvurumisha makombora na kubaini mapungufu katika mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, balozi wa zamani wa Iran nchini Iraq amefichua kuwa marubani 30 wa Israeli waliuawa wakati wa moja ya operesheni za kulipiza kisasi za Iran katika vita vya siku 12, akisisitiza kuwa hili lilikuwa pigo kubwa kwa utawala wa Kizayuni. Hassan Kazem Kom, balozi wa zamani wa Iran nchini Iraq, amesema kwenye mahojiano na television kwamba katika moja ya operesheni za Iran wakati wa vita vya siku 12, marubani 30 wa Israeli waliuawa. Hili si jambo dogo kwa utawala wa Israeli. Ameeleza hayo na kuongeza kwamba maelezo mengi kuhusiana na operesheni hizo yamefichwa na utawala wa Tel Aviv hadi sasa. Mwanadiplomasia huyo wa Iran amesisitiza kuwa lengo kuu la adui ni kubadilisha mfumo wa utawala nchini Iran na kurejea Marekani katika Jamhuri ya Kiislamu, lakini wameshindwa kufikia malengo yao. Kazem Kom amesisitiza kuwa jeshi la Iran chini ya uongozi wa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu lilitoa pigo kubwa kwa Israeli na kukwamisha ajenda pana za adui katika eneo. Wakati utawala wa Kizayuni ukiendesha vita vya kichokozi dhidi ya Iran tarehe 13 Juni na kuyashambulia maeneo ya kijeshi, nyuklia na makazi ya Iran kwa muda wa siku 12, Marekani aliingilia kati na kufanya mashambulizi ya kijeshi katika maeneo matatu ya nyuklia huko Natanz, Fordow na Isfahan ya Iran tarehe 22 Juni. Vile vile, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesema Israeli ililazimika kusalimu amri na kuing'ang'ania Marekani kwa kukata tamaa wakati wa vita vya hivi karibuni vya siku 12 na kuthibitisha kuwa haina uwezo wa kukabiliana na jamhuri hiyo. Akizungumza kwenye kikao cha ngazi ya juu na maafisa wa idara ya mahakama wa Iran mjini Teheran Jumatano, Ayatollah Khamenei amesema makabiliano hayo yalifichua sio tu nguvu za kijeshi na kistratejia za Iran bali pia uthabiti, mwamko na umoja wa kitaifa wa watu wa Iran. Mafanikio makubwa ya watu wa Iran wakati wa vita vya siku 12 yalikuwa dhamira yao, nia na kujiamini kwa taifa, kwa sababu kiini hasa cha kuwa na roho na utayari wa kukabiliana na nguvu kama Marekani na mbwa wake aliyefungwa, yaani utawala wa Kizayuni, ni muhimu sana, amesema Ayatollah Khamenei. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amegusia mabadiliko ya Iran kutoka kuwa mteja mtiifu chini ya utawala wa zamani wa Pahlavi hadi kuwa taifa lenye msimamo na uhuru. Anasema huko nyuma, hata kwa faragha, maafisa wa Iran hawakuthubutu kuikosoa Marekani. Leo hii Iran imefikia hatua ambayo sio tu haiogopi Marekani, lakini pia inaitia hofu. Moyo wa utashi huu wa kitaifa ndio hasa unaoifanya Iran kujivunia na kuelekea katika barabara ya kufikia matarajio yake makubwa, amesema kiongozi huyo. Kiongozi huyo mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ameeleza bayana kuwa wananchi wa Iran walikwamisha mahesabu na malengo ya wavamizi na kusisitiza kuwa hivi sasa ni jukumu la kila mmoja kuhifadhi mshikamano huo wa taifa. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei amesema Marekani inajaribu kuwanyamazisha ukosoaji wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli huko Gaza kwa kuwawekea vikwazo. Baghaei amesema hayo akijibu taarifa iliyotolewa Jumatano na Joseph Borrell, mkuu wa zamani wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X. Anasema, na hii ni sambamba na vikwazo vya Marekani dhidi ya ripota maalum wa Palestina Francesca Albanese ili kuwanyamazisha wakosoaji wowote wa mauaji ya kimbari na ukatili wa Israeli huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Ukweli hauwezi kukandamizwa na vikwazo, Baghaei amesema kwenye ujumbe huo aliotuma kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X, na kuongeza kuwa Francesca Albanese anaonewa na kuwekewa vikwazo kwa kusema ukweli na kusimama dhidi ya mauaji ya kimbari, uvamizi na ubaguzi wa rangi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Yemen vimeshambulia maeneo matatu nyeti ya Israeli kwa kombora la balistiki na ndege nne zisizo na rubani baada ya kulazimisha utawala huo ghasibu kutangaza kufungwa kwa moja bandari zake muhimu. Wanajeshi hao walitangaza kufanya operesheni hizo katika taarifa Jumatano na kubainisha kuwa maeneo yaliyolengwa ni anga tu ya Ben Gurion, uwanja wa ndege muhimu zaidi kwa utawala wa Israeli, kituo cha kijeshi cha Israeli katika jangwa la Negev na bandari pekee ya utawala huo katika Bahari Nyekundu iliyoko kwenye mji wa Eilat unaokaliwa kwa mabavu. Akitoa taarifa hiyo, msemaji wa jeshi la Yemen Brigadier Jenerali Yahya Saree amesema operation ya kwanza ilipiga uwanja wa ndege wa Ben Gurion kwa kombora la ballistic la Zulfikar. Shambulio hilo limesababisha athari nyingi hasi na kulazimisha mamilioni ya walowezi wa utawala huo pandikizi kutafuta makazi mbadala, ameongeza Brigadier Jenerali Yahya Saree. Vile vile, majaji wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC wameamua kwamba hati zilizotolewa na korti hiyo ya mjini The Hague za kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Israeli na waziri wake wa zamani wa vita zingalipo, huku wakikaidi mashinikizo makubwa ya Israeli na Marekani ya kufutilia mbali waranti hizo. Majaji hao walitupilia mbali maombi hayo Jumatano kuhusiana na vibali vilivyotolewa Novemba mwaka jana vya kukamatwa Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na kutumia njaa kama silaha dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Maagizo haya yalitolewa Novemba 21 kutokana na hatua za wawili hao aidha kusababisha kurefusha au kushajiisha vita vya mauaji halaiki vilivyoanza Oktoba 2023 huko Gaza, ambavyo hadi sasa vimeua zaidi ya Wapalestina 58,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Majaji hao wa ICC wamesema hati hizo zina itibari na zitaendelea kutumika, huku mahakama hiyo ya Umoja Mataifa ikiendelea kukagua kile kinachoitwa mapingamizi ya utawala wa Kizayuni kwa mamlaka ya ICC katika kesi hiyo. Mbali na Marekani na Israeli, lakini uamuzi wa mahakama hiyo wa kutoa waranti dhidi ya Netanyahu na Gallant umezitia nchi nyingi za Ulaya ambazo karibu zote ni wanachama wa mahakama hiyo katika hali ngumu. Nchi hizo sasa zinakabiliwa na mtihani mkubwa. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.